Afternoon. It is the 10th of July 2016, a day when KTN News, East Africa's number one 24-hour news channel, turns 1 year old. It has been a year of undisputed, comprehensive coverage of all the top stories across East Africa and beyond. This is the Weekend at 1. My name is Michelle Ngele. Let's take a look at the highlights. India's Prime Minister Narendra Modi arrives in the country this afternoon for a two-day visit. Interior CS Joseph Nkaissery tells of CORD leaders over resignation calls. And two people killed in a road accident involving a matatu and a motorbike in Kyuso, Mwingi. Welcome to the program. India's Prime Minister Narendra Modi arrives in the country this afternoon. Modi will be received by President Uhuru Kenyatta when he jets in at the Jomo Kenyatta International Airport. The two leaders will hold bilateral talks at State House to finalize sub-bilateral agreements initiated last year. Modi's visit is the first by the Indian Premier in 35 years. State House spokesperson Manoah Esipisu has just given a brief about the visit of the Indian Premier. Let's listen in to that brief from State House.
Mr. Modi will arrive around 4 p.m. this afternoon and is due to speak to the Indian diaspora at the stadium in Kasarani. As you understand, it's such a big Indian community, so we weren't probably going to do it in a hotel or something like that. His choice of Nairobi for the diaspora event reflects the fact that our capital city is now the hub of the continent for these and similar events. A formal reception ceremonies for the Prime Minister will be held tomorrow morning here at State House, including a guard of honor and a 19-gun salute. It will be followed by one-on-one talks between the Prime Minister and the President, bilateral talks involving the Prime Minister's delegation and the President and his delegation, a media briefing, a Kenya-India and a Kenya-India business forum. Ultimately, later in the day, the Prime Minister will make his way back to the airport to depart our country. India and Kenya's relations are warm, very warm, and they go back centuries.
CORD Principal Raila Odinga is accusing the police of inability to probe murder cases that have occurred in the recent past. Odinga says that the invitation of FBI by police to probe the murder of human rights advocate Willie Kimani was an admission that the police do not have capacity to find answers to the mysterious murders of prominent personalities. Citing the killing of businessman Jacob Juma, Odinga said that those in charge of the police should resign. He was speaking during the burial of the mother of former Assistant Minister Professor Ayiecho Olweny.
With the devolved unit of Kisumu County. We are not in competition.
Joho aliuawa, serikali haikusema chochote. Hata waziri hakuongea, makamu wa rais hakuongea, rais mwenyewe hakuongea. Sasa wakili ameuawa na mteja wake na dereva wa taksi. President makamu wake hawajaongea. Hata waziri Nkaissery hajasema chochote. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wanajua nani ameua hao watu. Sasa katika mahakama Bwana Muhoro anakwenda anasema tumeleta FBI. Tofauti gani? Kwa nini kwa Juma mlikataa kuleta FBI? Sasa mnaleta FBI wakati huu. Hiyo wenyewe ni kukiri na kukubali ya kwamba nyinyi wenyewe hamna uwezo wa kufanya uchunguzi mpaka wa leo.
Thirdly, people die in Kisumu, in Siaya, in Nairobi. Not a word, like the Prime Minister said, not a word from the President. Protection of life is the basis, the cardinal principle of our Constitution, and nothing has been said by the President. And now, We are reaching a level where this continued impunity, if not checked, then Kenya may become a banana state. And I agree with Jakoyo that when you cannot learn to live together, maybe you should ask the question whether we should live together or not.
Meanwhile, Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery says he will not bow to pressure to resign over the alleged extrajudicial killings. He accused the opposition court of engineering the move to remove him from the powerful docket. Nkaissery says there is no way he can resign over crimes committed by rogue officers in the police service. Nkaissery has instead asked Kenyans to allow the law to take its own course.
Kila mtu abebe mzigo yake. Ningependa kueleza my friend Kijeji. Ile mtu anaimba wimbo ya Nkaissery must resign anaitwa Raila Odinga. Please go tell that man. Go tell Raila Odinga Nkaissery is not resigning. I resigned as a military general to come and be an MP for Kajiado Central. Si kweli? I resigned as a member of parliament for Kajiado to go to executive to help the country in security matters. Sasa mtu akipiga piga kelele huko, unafikiri ataweza kutisha general? If you have a rogue policeman, mtu kichwa imeharibika, ameua watu, is that the responsibility of General Nkaissery? Kusema kweli, mtu akiamuka kwa nyumba yake ameweka kichwa ataenda kuua mtu. Sasa mimi nitakuwa responsible namna gani, my friend? Tena watu mnasema, oh, Nkaissery amekimya sana. He's not talking about this issue. Now, if the people have been arrested and they are already in court, and there is something called sub judice. Sasa mimi naongea kitu gani na iko kotini?
At the same time, COTU Secretary General Francis Atwoli says pressure on Nkaissery to resign over cases of extrajudicial killings is unwarranted. Atwoli says individual police officers must be held to account for their actions. He was speaking after meeting Muslim leaders at his Kajiado home.
Sisi kama Waislamu na Wakristo, kitu kikifanyika kama juzi ambacho ni kitendo kilifanya wakili wetu na vijana wengine wawe na maafisa wa serikali, ni lazima pia tukumbuke, sio polisi wote wabaya, wala sio ma APs wote wabaya. Kuna wachache na polisi, security agencies zetu, wale watu wanaosimamia usalama ni community, ni jumuiya ya watu wengi ambayo ndani yake kuna wazuri na kuna wabaya. Wabaya wale wakishapatikana, tusilaumu wote, wala tusiwe na msimamo fulani ni lazima afutwe, fulani ni lazima awache kazi yake. Ni lazima tuulize serikali kuendelea kuhakikisha kwamba wale wabaya miongoni mwetu na miongoni mwa maafisa wetu wa kijeshi, polisi, AP na wengineo wote, GSU, ni lazima watolewe ili tuwe na kikosi ambacho kinamheshimu mwanadamu na maisha ya binadamu.
Meanwhile, ODM National Chairman John Mbadi has told embattled Member of Parliament Ababu Namwamba to be wary of ODM enemies keen on destroying the party. Mbadi says whereas it is his wish that Ababu stays, he cannot stop him from leaving the Orange Democratic Party. Speaking in Tiwi, Kwale County, Mbadi said the Budalangi legislator will realize later that ODM was the most democratic party compared to other parties.
Wenzangu wanafikiria wanaweza enda kwa Jubilee na wacheze hapo, nyumba imejaa na imejaa sharks. Nyumba ya Jubilee iko na sharks na watu wengine wataswallow wale wanatoka ODM, wote watajua ODM iko na demokrasia. Wacha niwaulize, ni chama gani inafanya uchaguzi nchi hii, hata kama tuko na shida? Hata Jubilee juzi nimesoma kwa gazeti leo, Wamesema Uhuru na Ruto ndio wataamua ni nani atakuwa chairman, nani atakuwa nini, nani atakuwa nini kwa Jubilee. Na sisi tukikaa Naivasha na Raila aseme Mbadi Ababu, Ababu sikuwe chairman. Ati hapana, mimi nataka secretary general. Hivyo ndio tulikuwa tunaargue. Mishi ulikuwa Mbadi kuwe secretary, tukajadiliana, ikasemekana Ababu akuwe secretary, Mbadi akuwe nini? Chairman. Na tulitoka hapo tukaenda Bomas of Kenya kwa National Governing Council, ikaratify mimi nikiwa chairman. Bado watu wanasema ODM hawakufanya uchaguzi, it is undemocratic. Kwani siku gani TNA walifanya uchaguzi?
Now, two people died last evening in a road accident involving a matatu and a motorbike in Kyuso, Mwingi. The matatu, christened Makadara, knocked the motorbike that was ferrying two people, killing them on the spot. No one was injured in the matatu. Bodies of the deceased were taken to Mwingi Level 4 Hospital mortuary. Senate Speaker Ekwee Ethuro has hailed the role played by the church in trying to mediate between feuding politicians. He said such a move is welcome as it will help tone down differences that could easily plunge the country into political turmoil.
Padre, ile kazi mmefanya juzi ni kazi ya maana. Muliona sisi wanasiasa tumeanza kugombana, tunaenda kwa ma streets, hatutaki kuongea. Mulikuja mkatuambia tukae pamoja, ninyi mkawa messengers yetu between the political parties, na mlijinyenyekea because this is our country, these are your people. Yule mtu anapigia mwanasiasa kura ndiye yule anakuja kushiriki katika kanisa.
Yes. Cabinet Secretary for Mining Dan Kazungu is urging Coast residents to carefully pick good leaders who are capable of pushing for development of the region. He says that time for persistent complaints against the government was long gone and therefore the need to elect leaders with solutions to their problems. He spoke in the company of other Coast leaders during the burial ceremony of Ferdinand Kamata Mganga in Taita Taveta County. The deceased was the brother to former fiery legislator Mwandawiro Mghanga.
Umepewa nafasi ndugu yangu hapa Samboja, unaleta maji, unafanya kazi hii. Umesikia hizo habari zuri za maji, hiyo ni serikali inafanya, imetupatia nafasi, ndugu yangu anafanya kazi hii. Tukipewa nafasi sisi tuwafanyie kazi watu wetu, tusiwe watu wa kulalamika. I want from now on to say let's discard grievance driven politics. Siasa ya kulalamika kila siku tuweke kando. We have the solutions and we've been given opportunities to ensure that those issues we tackle them head on as people from the coast. Sisi tunajua shida zetu na tunajua suluhu. Sisi tunakuwa watu wa kutafuta suluhu. Sisi tumeelewana hapo? Tumeelewana? Watu wa kutafuta suluhu. Tutafute viongozi wazuri, kura inayokuja tujiweke vizuri. Ukiniuliza mimi, tafadhali tufanye kazi na serikali. Manake kama sisi ni kweli tunataka suluhu na tuna shida, our place is somewhere in government so that we use government position to fix our problems.
Sisi viongozi pale tunaenda makosa. Kama Mwadeghu, tafadhali niambieni, Mwadeghu, hapa unakanyaga vibaya, hebu ongoza watu hivi, hapa unavunja sheria. Tell me with a lot of humbleness, humility, I'll change. Mkiniacha nitumbukie na mmefunga mdomo, nikienda kuulizwa kesho na nyinyi mtaulizwa. I just want to make it very clear. Nikienda kuulizwa, Mwadeghu, uliufanya watu wa Wundanyi A, B, C, D, ukanyamaza, ukawatendea vibaya, na kanisa liliona Mwadeghu anakanyaga vibaya na likanyamaza, then my sin naikubali na nitaiungama, lakini labda nyinyi mtasahau kuungama, maana mtakuwa mnaona hamkufanya kosa. Kwa hiyo I'm concerned, I'm not condemning you. Naomba kanisa Taita, kama kuna kitu kimeshikilia Wataita ni imani ya Kristo. Kwa hivyo naomba kanisa kwa unyenyekevu, Sisi viongozi tuambieni pale tunakosa. And I will really accept.
Tuache siasa ya fitina na tuache siasa ya propaganda. Tuwe na siasa ya sera. Lakini chuki, fitina, kekekeke hazitasaidia mwananchi wa kawaida. Kile mwananchi wa kawaida anahitaji ni kuona maarifa ya kila namna ili maisha yake yakaweze kubadilika. Isiwe miaka nenda miaka rudi ni mambo ya umaskini.
Well, it is on that note that we wind up this edition of the Weekend at 1. We thank you for staying with us. My name is Michelle Ngele. Do have a good afternoon.